Ni wakati wa kujivika silaha kwa ajili ya kwenda kupambana na kila kiinukacho kijiinuacho. Maandiko yanasema hauwezi kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu ukatwaa mali yake pasipo kumfunga kwanza. Ni wakati wa kumfunga mfalme wa anga. Ni wakati wa kubomoa madhabahu na maashera ya Baali na miungu, kila madhabahu isiyotokana na Jehova Adonai. Ni wakati wa kung'oa visivyopandwa na Mungu. Ni wakati wa kubatilisha mashauri ya gizani. Ni wakati wa kubomoa kila misingi isiyotokana na Mungu. Ni wakati wa kukamata falme na wakuu wa anga, maana Bwana wa majeshi yuko upande wetu. Yatwaa mavazi. Ni wakati wa mapambano. Yako mavazi ya kivita ambayo ni damu ya Yesu. Ni wakati wa kuvaa dirii ya haki kifuani. Ni wakati wa kuitwaa chepeo ya wokovu. Ni wakati wa ngao ya imani, ili kwa ngao hiyo tuipinge mishale yote ya yule mwovu. Ni wakati wa upanga mikononi, ambalo ni neno la Mungu. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu, hata kuangusha ngome, hata kuangusha mawazo mabaya, hata kuteka nyara, hata kuharibu falme na giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, masaa haya, muda huu tunaingia tena katika ulingo wa mapambano. Tazama, si pasi na damu, tazama, si katika nguvu zetu wenyewe, bali sisi na majeshi ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Sasa tunakamata kila inukacho, kila kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu aliye hai, majeshi yote ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, inabomoa kila madhabahu zilizoinuka kinyume cha Mungu aliye hai, inabomoa kila kuta na kila kiambaza kinachozuia upenyo wa neno la Kristo, kinachozuia kusudi la Mungu, katika jina la Yesu. Wachawi wote waliotanda katika anga hili ninawapiga kwa radi ya moto. Wachawi walioyashikilia maisha yako wayaachie sahi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa silaha ya damu ya Yesu Kristo, kwa silaha ya radi ya moto, napiga kila vibwengo vinyamkera subiani makata kwa jina la Yesu. Ufalme wa giza, ufalme wa kuzimu ulioinuka kinyume cha Mungu, uliopandwa ndani ya mioyo ya watu kinyume cha Bwana, na ung'oa sai kwa jina la Yesu. Kila silaha iliyoinuka juu yako, silaha ya mauti, silaha ya ugonjwa, kila roho ya mauti iliyoinuka, roho ya kansa, roho ya ukimwi, roho ya sukari, ugonjwa wa sukari iliyoinuka juu yako ipigwe mara moja sai kwa radi ya moto, kwa jina la Yesu. Inakemea, inakemea, inakemea hiyo roho ya ufukara, hiyo roho ya maskini, hiyo roho ya stagnanti, hiyo roho ya utasa, naikemea roho ya kukosa watoto, na ilani sai kwa jina la Yesu, ipigwe sai kwa radi ya moto kwa jina la Yesu. Kila madhabahu zilizoinuliwa mahali pasiri, kwenye vilima, kwenye mapango, kwenye ardhi, hata jangwani, ninaipasua sai hiyo madhabahu kwa radi ya moto ya Yesu Kristo, kwa radi ya jina la Yesu, ipasuke sai kila aina ya majeshi ya pepo wabaya yaliyojipanga kinyume cha mahudhurio, kinyume cha ibada, kinyume cha madhabahu, kinyume cha nafsi yako, yapigwe sai kwa radi ya moto kwa jina la Yesu. Wachawi wote katika anga hili la robo sapa karebereta repa ya Waliojipanga watoke wapi, iwe ni East Africa, iwe ni East and West, kwa jina la Yesu hao wachawi wanapigwa wote kwa dakika moja, kwa sekunde moja, na radi ya damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi zote zilizoibwa, roho zote zilizoibwa, uhai uliopokonywa kwako sahi, mahali ulikowekwa ninautoa kwa moto, kwa radi ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe ni kwenye mapango, iwe ni katika dari, iwe ni katika chupa, napasua hizo chupa kwa jina la Yesu, napasua hayo madari, nabomoa hayo mapango kwa tetemeko la radi ya Yesu. Miili yote iliyofichwa itolewe katika ulimwengu wa giza, mahali penye magereza ya siri, na achia radi ya moto, napasua hayo makomeo, napasua hizo kuta, na ng'oa vizingiti vyake, na wapiga walinzi wake, na wapiga kwa upofu kwa jina la Yesu. Minyororo iliyowafunga iachie saa hii, nazitoa nafsi katika mikatale hizo roho na mawazo yaliyoibwa yakatiwa gerezani yanatoka sahihi, yanatoka sahihi. Kila pando asilolipanda Jehova ling'olewe sahihi kwa radi ya moto. Hiyo radi ya moto inapiga sahihi roho za kuchelewa, nazipiga kwa radi ya moto. Roho za kukosesha ibada, roho za kugairi, nazipiga kwa radi ya moto. Kila madhabahu iliyoinuka Mbezi kinyume cha madhabahu ya Yesu Kristo ya Jehova Adonai, na ipasua sahi kwa radi ya moto kwa jina la Yesu. Roho za mauti ninazipiga sahi, roho za waganga wa kienyeji, wapiga ramli chonganishi, napasua vibuyu vyao, napasua vioo vyao, napasua televisheni zao, kila kusudi ovu na kila hila ilizotengenezwa huko kuzimu, maajenti wa kuzimu, ninapasua vifungo vyao, ninapiga mawasiliano yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninateka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo Bwana masaa haya. Mahali kokote roho ziliko zinataabika zikitafuta ibada, zifunguliwe saa hii. Malaika wa Bwana, malaika Mikaeli, malaika Gabrieli, malaika Kerubi, saa hii nenda njia panda, kamata kila nafsi iliyosumasuma, iliyo katika mawazo, ilete saa hii katika kusanyiko la watakatifu, mahali kokote katika anga. Haijalishi umbali ulioko unayenitazama kupitia mitandao, Bwana anaipiga na kuiviringisha aibu yako. Wachawi waliokutesa saa hii nawageuzia kiama, nageuza uchawi walioelekeza kwako urudi kwao mara saba, mara saba, mara saba, katika jina la Yesu Kristo. Mauti iliyo katika viungo vyako ikuachie, magonjwa yaliyo ndani ya miili yako yakuachie saa hii, maana Bwana ameshuka. Utukufu wa Bwana uko katika nyuzi, malaika wa Bwana wako mahali hapa, uweza wa Bwana kuponya, vita ni vya Bwana. Hepa satana makuu horobo sakarama, kila kilima kilichoinuka, kila elimu iliyoinuka, kila ngome za mawazo mabaya yaliyojengeka kwako tangu ulipopata ufahamu wa kujua, waliwekeza kwako elimu ya kidunia, waliwekeza kwako elimu ya dini. Saa hii naipasua hiyo elimu, napasua hiyo elimu, napasua hizo ngome, ili kusudi neno la Kristo Yesu likawike ndani yako, likawe hai ndani yako. Nafungua minyororo waliokufunga wahenga, Iliyofunga wazazi wako, kila madhabahu walikotoa sadaka, wakamwaga maziwa, wakachinja, wakatoa damu, wakafanya kafara, hizo madhabahu wakataja majina yako, wakakufunga usifanikiwe, wakakufunga usizae. Na pasua hiyo madhabahu kwa radi ya moto, na pasua hivyo vifungo kwa jina la Yesu, na pasua hivyo minyororo yanayokufuatilia hata ungelikwenda Ulaya. Huo uchawi unakufuatilia hata ungelikwenda Ulaya. Hayo nadhiri na hayo madhabahu na hayo maagano ya mababu na mabibi yanafuatilia maisha yako, lakini sasa iwe mwisho, iwe mwisho. Nakata mawasiliano, nakata mahusiano na hiyo madhabahu ya kwenu inayofuatilia maisha yako, imekuletea mauti, imekuletea magonjwa, imekuletea utasa. Kwa jina la Yesu, imeleta faraka katika ndoa, imeleta nyumba ndogo, imeleta nyumba roko sakaramakuya rese karamakuya horobo sapatarama rese karamakuya. Roho za stagnant, roho za kukwama, roho za kushindwa, saa hizi napigwa na radi ya moto ya Yesu Kristo. Roho sataramakuya rese karamakuya. Kila kusudi lililo baya, wachawi wote waliokusanyika, ninawakusanya, ninakusanya vibongo, ninakusanya majini, ninakusanya makata, ninakusanya roho maimuna, ninakusanya vibwengo, ninakusanya nzuria, ninakusanya subiani, kila aina ya majini, majini bahari, majini mapepo, majini mizimu, kwa jina la Yesu Kristo yapigwe sai moto wa damu ya Yesu katika anga hili, katika ardhi, yachomeke, yachomeke. Ninayakusanya yote, ninayatupa katika ziwa la damu ya Yesu Kristo, yakachomwe moto kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya umaskini, hiyo roho ya umaskini ipigwe ndani yako sai, hiyo roho ya usingizi, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya kushindwa, roho ya kukata tamaa, roho ya kukataliwa, saa hii ikuachilie, iachilie maisha yako, iachilie watoto wako, watoto wako wasifeli mitihani, watoto wako wasishindwe shuleni, kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa roho ya ajali, mifupa iliyopasuka, mifupa iliyoharibika ikashikamane sai, ikaungamanike sai kwa jina la Yesu. Kansa, wewe uvimbe, yeyuka, jina la Yesu Kristo ni utiisho zaidi ya jina la kansa, zaidi ya jina la ukimwi, zaidi ya jina lolote lile la ugonjwa kupoza. Wewe uliyepoza, Mungu akutembelee sai, usimame mahali ulipo. Nguvu za Bwana, nguvu za Yesu Kristo zinatembea katikati yako. Uwezo wa Bwana kuponya, uwezo wa Bwana kufufua, hata kama ni maiti ifufuke sai kwa jina la Yesu. Wewe maiti fufuka, wewe maiti fufuka, maiti fufuka, wewe fufuka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anayo dhabihu atakayo kuitoa sai. Utukufu kwa Jehova Adonai. Nguvu za Bwana zinatembea, uwezo wa Bwana, vita ni ya Bwana. Baba robo sapa resetaramakuria rapataramakuria. Bwana anaweka wabishi hao watakaopigana kinyume cha adui zako, wanaovizia kinyume chako watapigwa na radi ya moto na damu ya Yesu Kristo. Masaa haya tamalaki Jehova eparobosata rebosandaramakoria horeperetaramakoria rese pareseka resekaramokoria karabasirabakuria. Kila pando asilolipanda Jehova ninaling'oa kwa jina la Yesu. Hilo pando la mauti, hilo pando la kushindwa naling'oa saa hii kwa jina la Yesu. Hilo pando la faraka, hilo pando la husuda naling'oa saa hii kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu zote, madhabahu za ulevi zilizoinuka kwenu, madhabahu za wenda wazimu zilizoinuka kwenu, nazipiga sai na maashera yake nazipasua sai kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila ulimi uliokiri kinyume cha Mungu na hukumu kukosa kwa jina la Yesu. Kila silaha iliyoinuka juu yako haitofanikiwa na ihukumu kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, Bwana wa utukufu, repa ya sande la paso. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.